Naam, swala jingine ndugu yetu anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani, naomba nikuulize kidogo, ni zipi sharti za udhu na kukoga? Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, shurut al-udhu, masharti ya kuweza kusihi kwamba wewe umetia udhu. Jambo la kwanza ni alislam, uwe umeukubali Uislamu, yani uwe ni Muislamu, japo kwamba kuna khilafu, lakini uwe ni Muislamu. Asiyokuwa Muislamu hata akitia udhu, udhu wake hautuzingatiwa kama ni udhu. Kwa hivyo lazima awe Muislamu. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ayakuna balighan aqilan, awe ameshabaleghe, awe ana akili. Kwa hivyo udhu ambao utatiwa na mtu ambaye hana akili, mgonjwa, basi udhu huo hauwezi kusihi, isipokuwa yule ambaye hajabaleghe lakini anayofahamu na anaweza kujua kulia na kushoto, basi udhu wake utabakia kwamba unasihi. Na hivyo ndio wenye ilmu wanavyotufahamisha. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, au jambo la tatu, kusihi kwa udhu upo katika hali ya tahara, sio unatia udhu hali ya kuwa wewe bado upo katika janaba, hujaoga, na kusudia hujaoga ogo la janaba. Ikiwa umepata janaba la kukutana na mke au kuota au mengineyo, au kwa yule ambaye yupo katika hedhi na nifasi, hata kitia udhu, udhu wake hauwezi kusihi kwa sababu hayupo katika hali ya tahara. Na hivyo ndivyo wenye ilmu wengi wanavyothibitisha kwamba lazima awe tahara. Na vile vile isitoshe, ndugu zangu Waislamu, yawe taharat alma, yale maji anayotilia udhu yawe maji yaliyokuwa safi, yanayotaharisha, hayajaingia na najis yoyote hayote ile. Kwa hivyo ikiwa almiyah tahiratun, maji yako safi, khaliyatan min najasa, hayana najisi yoyote, basi udhu wake itakuwa umesihi. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa shuruti za kusihi ibada ya udhu. Ama upande wa ibada ya kukoga, bila shaka kukoga ikiwa ni kukoga la ogo la janaba, basi masharti yake kwamba utumie maji yaliyokuwa safi yenye kutaharisha, hayana najisi. Jambo la pili, uhakikishe kwamba ikiwa ni hedhi au nifasi imeondoka na muda wake umemalizika, umeona alama ya tahara, ndiyo ukoge. Na jambo jingine, ndugu zangu Waislamu, hakikisha umejisugua na umefikisha maji kila sehemu, kila kiungo, kila pahala, chochoro yote katika mwili, maji yamefika na pamesuguliwa japo kidogo. Wallahu a'lamu wa ahkam.